Saizi. Yeah. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kuweza kuitikia wito wetu wa kuweza kukutana na nyinyi na pia tukabadilishana mawazo mawili matatu, lakini kikubwa ni sisi kama uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club kuweza kuzungumza na wanachama wetu, washabiki pamoja na wapenzi wa klabu yetu, lakini sambamba na hilo pia kuweza kuongea na umma wa Watanzania kwa mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika klabu yetu ya Young Africa. Lakini la kwanza ambalo ni kubwa ambalo tungependa kulizungumzia ni jinsi gani ambavyo Young Africans Sports Club tumeona kwamba hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira, kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, hali kadhalika bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 74, 72, hali kadhalika pamoja na kamati ya waamuzi. Tunazungumzia hilo kwa maana kubwa mbili. Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo mwamuzi na lines wale, kwa maana line namba 1, line namba 2, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni mwamuzi wa kati, wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi ambao watakwenda kusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa hiyo utaona kabisa, kwa mfano dakika 76 tukiwa na Mbeya City, penalty dhahiri kabisa, lakini mwamuzi aliikataa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameiangalia ile faulo, ameangalia ile penalty na akabisha kwamba isiyo penalty. Yanga tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu mmejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama klabu ya Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira? Je, hatustahili kuwepo katika mashindano haya ya kutafuta ubingwa wa Tanzania bara? Je, kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kwa sababu kwa nini matatizo kama haya yajitokeze kwenye mechi za Yanga tu na kwingine kunakuwa kuna fair game? Mwisho unakuta kabisa kwamba baada ya siku washabiki wetu tunapigwa fine milioni 500,000, 500,000, milioni 1. Na tunaambiwa kwa mashabiki wetu wajifunze kuwa watulivu. Ukiangalia kiukweli shabiki wetu sisi kweli hatupendi vurugu uwanjani. Lakini kuna vitu vinajitokeza uwanjani vinakufanya hata mshabiki upige kelele, mshabiki ufanye vurugu, kwa sababu unaona kabisa kwamba hakuna fairness inayofanyika katika mechi za Yanga. Yanga tumekuwa na mechi nyingi zimekuwa ni ngumu, maamuzi yanakuwa ni mengi, sio maamuzi ambayo yanakuwa ni fair. Sasa tunajiuliza, hii ligi tuendelee kuwepo au tujitoe? Au kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kama kuna bingwa ambaye ameandaliwa, basi apewe ubingwa. Kwa tumeona sisi tuje tuzungumze. Kwa nini kila mara sisi ni victim? Kila baada ya mechi sisi ni victim. Kila mechi ni victim. Kila mechi unaocheza Yanga unakuta kwamba lazima unaondoka kwa jasho la damu. Kwa hiyo sasa tunaviomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF iingilie kati swala hili. Masaa 72 kamati iingilie swala hili, bodi ya ligi iingilie swala hili, hali kadhalika na kamati ya waamuzi iingilie swala hili. Sisi kama klabu ya Young Africans hatutachoka kulipigia kelele jambo la waamuzi, na ni imani yetu kwamba kabla ya mechi yetu ya kesho tutapata maamuzi sahihi, wamechukua hatua gani dhidi ya waamuzi wa mechi ya Mbeya City na wamechukua hatua gani dhidi ya maamuzi ya waamuzi wa mechi yetu sisi na Kagera Sugar. Lakini nipende nichukue nafasi hii kuambia wapenzi wetu, washabiki na wanachama wa klabu Young Africans kwamba tusitolewe kwenye mstari wa kuwania ubingwa. Tunapata haya yote haya ni kwamba kuna watu ambao wanataka watutoe kwenye mstari wa kuwania ubingwa wa Tanzania bara. Napenda niseme kwamba tuchukue nafasi hii sisi kama uongozi, nyinyi wachezaji wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, technical bench letu, kwamba hiki ndo kipindi cha kushikamana, hiki ndo kipindi cha kupambana, na lengo letu moja ni kubwa tu, ni kwamba tunataka tuchukue ubingwa wa Tanzania bara. Hakuna kututoa kwenye focus, lakini tunataka haki itendeke ili malengo yetu tuliyokusudia yaweze yakafikiwa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba washabiki wetu, wapenzi na wanachama watulie, waunge mkono uongozi ili tuende katika malengo ambayo tumeyakusudia. Lakini la pili ambalo ningependa kulizungumza, nafikiri hapa katikati mliona Kuna watu wanataka kuchezea brand ya Young Africa. Young Africa ni klabu kongwe, na juzi hapa tumetimiza miaka 86. Hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambayo ina umri mkubwa kama klabu ya Young Africa. Na Yanga imefanya mambo makubwa. Tumetumia juhudi kubwa sana kutengeneza brand ya Young Africa. Si kazi ndogo. Lakini hapa katikati msemaji wa klabu ya Simba kwa maana Haji Manara akawa anaichezea brand kubwa ya klabu ya Young Africans. Sisi kama uongozi tumechukua hatua za kisheria na za taratibu ambazo zinatakiwa. Tumempelekea demand note kupitia wanasheria wetu na tumempa siku 14 aweze kuja hadharani aombe msamaha, na mwisho wa siku kama itashindikana tutampeleka mahakamani. Kwa nini tunasema hivyo? Swala hili limetuletea matatizo makubwa kati ya sisi pamoja na sponsor wetu mkuu kwa maana SportPesa. Lakini sambamba na hilo, tuna sponsor wetu ambaye anadhamini masuala mazima ya jezi na anafanya biashara ya jezi. Unapokuwa umetia dosari kwenye jezi yake, lazima anatengeneza mgogoro na klabu yetu, kwa maana sisi kama klabu ya Young Africans. Tumetumia gharama kubwa sana za kuhakikisha kwamba brand yetu tunailinda na tunaikuza kila siku ya Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hilo, anakuja mtu anashusha brand yetu na kuishusha thamani, kitu ambacho kimetuletea sisi matatizo makubwa na sponsors, kimetuletea matatizo makubwa na wafadhili, na pia hata biashara yetu ya jezi inakuwa inashuka, na pia inaleta taharuki pia kwa wanachama wetu. Kwa hiyo ningependa niseme kwamba hatua tumechukua na tumeomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania liweze kuchukua hatua. Kwenye sheria za mpira zinasema kabisa kwamba unapokwenda kukejeli, unapokejeli, unapokejeli katika swala la michezo, unapomkejeli mwenzio, unapokejeli klabu, unapokejeli labda mfadhili au weva, kuna taratibu ambazo inatakiwa mtu azichukuliwe. Wengine tumekuwa mara nyingi sana tunapata kejeli kutoka kwa huyo huyo mtu, amekuwa akikejeli klabu, akikejeli viongozi mara nyingi tu, lakini tunashindwa au hatupendi kujibu kwamba tumjibu yeye, kwa sababu ya kumjibu tunayo mengi, ya kumjibu yeye tunayo mengi, lakini hatutaki tuseme hilo. Sisi tunataka tuchukue, tuwafuata fair play, tunataka tufuatie kwamba utaratibu unafuatwa. Ndio maana tukasema sisi kwa upande wetu tumelichukulia katika uzito wa hali ya juu, na hii itakuwa ni fundisho kwa watu ambao wanataka kuharibu brand yetu ya Young Africans ambao tunaijenga kwa gharama kubwa sana. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni swala la ndugu yetu Bumbuli. Kumekuwa na maelezo mengi sana watu wakizungumzia kwamba Bumbuli tumemwacha na hatutilii maanani swala la Bumbuli. Napenda niseme tu kwamba Bumbuli mfanyakazi wa klabu ya Young Africans ambaye alifungiwa, nasema tu kwamba tumekata rufaa kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na maelezo mengi siwezi kuyazungumzia kwa sababu swala hili liko TFF na ni matarajio yetu kwamba makubwa kwamba yatapewa majibu. Lakini kwa nini nimelizungumzia hilo? Chimbuko lake kubwa lilikuwa ni kwa mchezaji Morrison, ambapo sisi kama klabu ya Young Africans kama mnavyofahamu tulishapeleka maelekezo yetu kwenye shirikisho la mpira wa miguu, complain, malalamiko kwamba tuna wasiwasi na mkataba wa mchezaji Morrison, wote mnafahamu. Lakini mpaka leo hii tunavyozungumza, ndugu zangu, hakuna majibu. Sisi tumepewa kwa barua, tukapata majibu ya barua kwamba tumepokea, lakini mpaka leo hii swala hilo halijazungumzwa. Sasa unakuja kushangaa swala la wahusika wengine wa pembeni linazungumzwa na kutolewa majibu hapo hapo, lakini swala la mlengwa wa jambo hili hakuna majibu, wala hakuna kuitwa kwenye kamati, wala hakuna kuambiwa. Jamani, mkataba feki uko pale. Sasa tunaomba tupate majibu ya kwamba tuitwe tuthibitishe kwamba kweli kuna mkataba feki, maamuzi yatolewe. Tunamaliza ligi, hakuna maamuzi yoyote ambayo yametolewa, hata sisi kuitwa kuja kusema kwamba Yanga tunaomba basi mtoe uthibitisho wa huyu mchezaji. Lakini sambamba na hilo, kama mnakumbuka, kamati ilisema arudishe fedha kwenye klabu ya Young Africans. Kamati ilisema arudishe fedha kwenye kamati ya kwenye klabu ya Young Africans. Hadi leo hii hakuna maelekezo yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwamba Morrison analipa au ameshalipa kwao au atalipa. Lakini likitokea swala la Yanga, unasikia mtakata kwenye gate collection on the spot, no, hakuna mjadala kama Yanga anadaiwa si na nani na nani kwenye gate collection. Sasa tunajiuliza sisi tunatakiwa kweli tuwe katika ligi hii au hii ligi haitufai? Kwa hiyo kusema kwamba ni vizuri tuje kwenye public tuzungumze haya mambo, hatuwezi tukawa tunavumilia. Lakini kikubwa ni kwamba tunaomba majibu ya swala la Morrison, tunaomba rufaa yetu ya mfanyakazi wetu Bumbuli.
Mambo ya siku hizo, lakini tuna pending issue nyingi ambazo tutazizungumzia katibu, lakini nasema kwamba mwisho wa siku tunataka fairness. Kwa kumalizia, kwa upande wangu napenda niseme kwamba tunaomba kama klabu ya Young Africans, sisi ni waumini kabisa wa utawala bora. Ni waumini wa utawala bora. Tunaomba na wenzetu upande mwingine, kwa maana ya shirikisho ambayo wamepewa dhamana na Watanzania wote kusimamia mpira wa miguu, tunaomba na wenyewe waumini wa utawala bora, kwa maana ya kwamba kuchezesha fair, kuwa fair kwa vilabu vyote. Kama ni correspondence wafanye kwa wajibu. Hiyo ndio maana ya uongozi. Kama kuna mtu amekuletea barua unamjibu, kama kuna jambo unalitekeleza. Lakini mwisho napenda niseme kwamba kesho nategemea kuwa na mechi, tunaamini kabisa kwamba fairness itakuwepo. Kama fairness haitakuwepo, kama kamati ya utendaji tutaamua vinginevyo katika ushiriki wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Asanteni sana.